Habari zenu watu wa Mungu, karibuni tena katika masomo yetu ya Biblia, na leo tutazungumzia kuhusu maarifa, hekima na ufahamu. Maarifa, hekima na ufahamu, na tuone Biblia inasemaje kuhusu swala la maarifa, hekima na ufahamu. Je, ni ahadi gani ambayo wamepewa wale wanaotafuta hekima na maarifa? Jawabu ni kwamba watapata mema. Kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 8 asema, apataye hekima hujipenda nafsi yake, ashikaye ufahamu atapata mema. Kitabu cha Mithali 4 mstari wa 5 mpaka 6 asema, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Mithali sura ya 4 mstari wa 5 mpaka 6. Je, ni namna gani tunaweza kujipatia hekima na ufahamu na maarifa? Namna ya kwanza ni kumcha Bwana. Kitabu cha Mithali 9 mstari wa 10 yasema, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kitabu cha Mithali sura ya 1 mstari wa 7 yasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Na namna ya pili ya kujipatia hekima au ufahamu au maarifa ni kujielimisha kwa vitu mbalimbali ambavyo ni vyema. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13 yasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Kwa hizo namna kuu mbili za kujipatia hekima au ufahamu wa maarifa, namna ya kwanza ni kumcha Bwana na namna ya pili ni kujielimisha kwa vitu ambavyo ni vyema, ambavyo vinakujenga kiroho na kiakili. Je, tunajielimisha namna gani? Ni namna gani ambayo tunaweza kujielimisha? Jawabu, unajielimisha kwa vitu ambavyo ni vyema, ambavyo ni vizuri, ambavyo vinapendeza Mungu, ambavyo vinakujenga akili yako na roho yako. Kitabu cha Filipi sura ya 4 mstari wa 8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo na staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kwa hiyo hizi namna mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia mpenzi msikilizaji namna ya kujielimisha. Watu wengi huwa wanatumia muda wao vibaya katika mambo ambayo hayaelimishi. Ndio maana watu wengi huwa wanakuwa na ule ujinga ambao sio lazima, kwa sababu tu hawatumii muda wao kujielimisha. Kwa hiyo ni mfano michache tu ambayo nita share na nyinyi kuweza kujua namna gani ambazo unatumia muda wako vizuri kwa ajili ya kujielimisha kwa mambo ambayo yatakujenga wewe kiakili na kiroho na nafsi yako kwa ujumla. Kwa mfano wa kwanza, tumia muda wako kujielimisha namna ya kutunza na kujali afya yako. Kwa mfano, kujua ni vyakula gani ambavyo ni vizuri na vyakula na vinywaji gani ambavyo ni vizuri kwa afya yako na vile ambavyo vifai kwa afya yako. Tumia muda wako kwa ajili ya kujielimisha. Sio lazima mpaka uchukue degree ama uende mashuleni, hapana. Sasa hivi tuna Mungu ametubariki na teknolojia ya mtandao na internet. Unaweza ukaenda katika Google ukajifunza mambo mbalimbali kuhusu namna ya kutunza afya yako, kufanya mazoezi, kula vizuri, kunywa vizuri na kuwa na kiasi katika vitu unavyokula, hata kama ni vizuri, kwa mfano sukari ama chumvi ni vizuri kwa ajili ya afya yako, lakini unapokuwa umepitiliza inaweza vikaribu afya yako. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo unatakiwa utumie muda wako kujielimisha ili kujua namna ya kutunza na kujali afya yako, badala ya kutumia muda wako mwingi kuangalia movie ama magemu ama kusoma jarida ambayo hata hayana, ambayo hayafai, ambayo hana hata elimu ya kuweza kusaidia kuishi namna kuishi kwa usahihi. Alafu pia jielimishe katika mambo ya ndoa na familia na kuishi na watu. Jielimishe namna ya kulea watoto, vitu kama hivyo ni vizuri kujua, ambavyo vinaweza kusaidia kwa mbeleni hata kama hujaoa, vinakupa ujuzi na maarifa namna ya nini ya kuishi na watoto na kulea watoto, lakini pia namna ya kutunza familia yako, namna ya kutunza ndoa yako, na pia namna ya kuishi na watu au majirani zako au watu ambao unafanya nao kazi. Kwa hiyo vitu ambavyo ni vizuri kutumia muda wako pia kujielimisha na vitu kama hivyo. Pia jielimishe katika mambo ya sayansi na teknolojia. Unapokuwa na muda, tumia muda wako kujielimisha katika vitu ambavyo vinakujenga kama sayansi na teknolojia ni vitu vizuri. Najua sayansi na teknolojia ni mambo mapana, kwa hiyo unaweza kuchagua sehemu ambayo inakuvutia wewe na ukafanya uchunguzi. Hakuna ubaya wowote. Pia jielimishe katika mambo ya uchumi na fedha, namna ya kumanage fedha zako, namna ya kutunza fedha zako. Ni vitu ambavyo ni vizuri pia kujua. Alafu pia jielimishe katika mambo ya saikolojia, uweze kujua kwamba watu pia wanatofautiana, watu wanakuwa katika wana tabia mbalimbali, na kwa nini watu wanakuwa na tabia mbalimbali. Kwa hiyo vitu vizuri ambavyo vinakusaidia pia kujua Ukijielimisha namna ya kuishi na watu, namna ya kusaidia watu, namna ya kushauri watu, na pia namna ya kujisaidia mwenyewe pia. Na pia tumia muda wako kujielimisha katika kujua haki zako na katiba ya nchi unayoishi na sheria za nchi yako, ili kuweza kuishi kwa kutii maagizo yale au sheria za nchi, na pia kujua haki zako zinakusaidia sana unapokuwa unajua haki yako na katiba ya nchi. Kwa ni vitu ambavyo ni vizuri sana kujielimisha navyo. Halafu pia jielimishe katika kuongeza elimu. Kama unaona kwamba kuna umuhimu wa kwenda shule tena, labda kuongeza degree ya pili ama ya tatu, hakuna ubaya wowote. Alafu pia unaposema elimu haimaanishi tu kwamba kuchukua degree, lakini pia elimu ni maanisha pia ni ujuzi. Yaani sio lazima elimu yako ipatie shuleni, unaweza ukaipatia hata katika internet, ukacheki Google, unaweza ukajielimisha kwa mambo mbalimbali. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya kujipatia elimu. Kwenda shule sawa, lakini pia unaweza ukasoma makala au majarida online kwa ajili ya kujielimisha akili yako. Lakini pia jielimishe katika kuzingatia, jielimishe kwa kuzingatia pia hoja na mtazamo wa watu wengine. Watu wengi huwa wanakuwa wanakosa ile fursa ya kujielimisha kwa sababu wanakuwa wazingatii hoja na mtazamo wa watu wengine. Hata kama wakubali nao, lakini angalau zingatia, sababu watu wanapokuwa tenza hoja, unaweza usikubali na hoja yote, lakini kuna vitu fulani fulani ambavyo kama wameongea ambavyo vinaweza fika na mantiki, vinaweza kukusaidia katika maisha. Kwa hivyo uwe na tabia ya kuzingatia pia hoja na mtazamo wa watu wengine, usiwe mkaidi na usiwe mbishi kila wakati, na usiwe mbaguzi. Zingatia hoja hata watu ambao sio wa imani yako. Unaweza kama ni Wakristo, Waislamu ama wapagani. Sio wapagani wote ni wajinga, sio wapagani wote hawana nini, hawana kitu kizuri. Kwa hivyo uwe pia unazingatia mtazamo wa watu wengine, hata kama mnatofautiana kiimani ama mnatofautiana kielimu ama mnatofautiana kikabila, lazima muwe na ile hali ya kuzingatia mtazamo wa watu wengine, ndio kujielimisha huko na kusaidia kuweza kujielimisha. Lakini pia tumia akili yako namna ya kupambanua na kuchambua yapi ambayo yanakufaa na yale ambayo hayakufai. Alafu pia jielimishe kwa kusoma au kuangalia au kusikiliza vitu vyenye kuelimisha. Kwa hiyo ndio ni mfano michache namna ambayo unaweza kujielimisha nafsi yako na akili yako, badala ya kutumia muda mwingi kuangalia vitu ambavyo au kufanya vitu ambavyo havikusaidii. Je, yapi ni madhara ya kutojielimisha? Madhara ya kutojielimisha ni kwamba kama ukiwa huna tabia ya kujielimisha, unaweza ukataabika bila sababu. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umekataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha wazi kwamba kuna mambo mengine watu wanataabika au wanaangamia au wanateseka, sio kwa sababu ile kwamba Mungu anawadhibu au kwamba shetani anawaadhibu au anawatesa. Ni mara nyingine ni kwa sababu tu ya ule ujinga wetu ya kutokujua mambo, ndo tunaishia kutaabika na kuteseka bila sababu. Ila kama tungekuwa tunajua na tulikuwa na maarifa na hekima, zingetusaidia sana kutotaabika au kutoangamia bila sababu za msingi. Kwa hivyo Biblia inatoa mkazo umuhimu wa nini? Yaani umuhimu wa maarifa, umuhimu wa hekima. Ni muhimu sana kujielimisha na kutumia muda wako vizuri katika kujifunza mambo mbalimbali ili kukusaidia kutokutaabika bila sababu za msingi. Hizi ni baadhi ya mfano ya watu kwamba watu wanapokuwa wanataabika bila, yani wanataabika bila sababu. Kwa mfano, kuna watu ambao wanateseka ni kwa sababu tu hawajui haki zao, yani wanateseka kwa kutokujua haki zao. Kuna wengine wanaumwa au wamekufa, kwa mfano kwa kisukari au magonjwa ya moyo, kwa kutokujua kanuni za afya. Kuna wengine wameishia magerezani kwa kutokujua haki zao au kwa kutokujua baadhi ya sheria za nchi. Lakini pia kuna wengine au baadhi ya watu ambao wamedhulumiwa kwa kutokujua sheria au kwa ujinga tu, ili kwa kutokujua mambo. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao hawafanikiwi kimaisha ama kiuchumi kwa sababu hawajui nini namna ya kumanage fedha zao kwa akili, hawajui namna ya kutunza na ku manage fedha zao kwa akili au kwa utaratibu ambao unatakiwa. Ndio maana wanakuwa hawafanikiwi, sio kwa sababu wamerogwa au wamefanyaje. Sababu ni kweli kuna watu wengine huwa kuna mambo ya kiuchawi na ushirikina, watu wengine wanafanyiwa mambo fulani fulani, lakini sio kila wakati kwamba mtu anapokuwa hafanikiwi au mambo yake hayaendi ni kwa sababu amerogwa au kwa sababu ana mkosi. Vitu vingine ni kwa sababu tu ya ujinga, ya ile kutokujua, kutokuwa na elimu ya kumanage vitu vyake kwa akili. Ndio maana Biblia inasema kabisa kwamba watu wengine wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Sio kila kitu ni kwa sababu ya laana au kwa sababu ya mkosi. Vitu vingine ni kwa sababu ya ujinga. Kwa hiyo ujinga ni kitu kibaya sana. Kitu kibaya. Ndio maana Mungu anapokupa, amekupa ile fursa ya kuwa na timu ya akili timamu na afya. Tumia akili zako timamu na afya yako kujifunza na kujielimisha kwa vitu ambavyo vitakujenga, vitakavyokusaidia maishani mwako. Lakini pia kuna watu ambao wengine hawafanikiwi kwa sababu hawazingatii ushauri au mitazamo ya watu wengine, yani ni wakaidi. Yani kwa mfano kuna watu wakishagundua kwamba ni Muislamu ama ni Mkristo ama kama ni mpagani, basi hata kama uko na hoja nzuri hawatakusikiliza. Kwa hiyo pia ni nini? Ni ile uchanga wa kiakili. Kwa mtu ambaye amekomaa kiakili huwa anasikiliza watu wote, anazingatia mitazamo na ushauri wa watu wote, na anachagua kile ambacho nini ni chema na kile ambacho ni kibaya na kuwa anakiacha. Lakini unapokuwa uzingatie mtazamo wa watu wengine, pia na kunyima fursa ya kupata elimu ambayo ingekusaidia maishani mwako. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia ushauri na mtazamo wa watu wengine hata kama mnatofautiana katika mambo fulani fulani. Alafu kuna baadhi ya watu ambao wanaangamia kwa kusoma au kwa kuangalia ama kwa kusikiliza vitu ambavyo havina elimu ambayo iliyo sahihi. Unapokuwa unaangalia ma movie ama game ama muziki ambayo yani haikujengi, hiyo pia inaweza kuongezea ujinga katika maishani mwako au katika akili zako, na pia inaweza kupelekea kupata tabu ambazo sio za lazima. Kwa hivyo wapenzi wasikilizaji, huo ni ushauri wangu kwamba takeni sana kuwa na maarifa na hekima na ufahamu. Jielimisheni, tumia muda mwingi kujielimisha na kujisomea badala ya kwa vitu ambavyo vinajenga, badala ya kutumia muda wako mwingi katika vitu ambavyo havijengi. Kwa hivyo napomalizia hii video, ningependa kutoa ushauri ambao natoa kitabu cha Mithali 4 mstari wa 5 mpaka 6, nasema: jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau, wala usiakatae maneno ya kinywa changu, usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Kwa hiyo hizo ni manufaa ama faida za kujipatia hekima na ujuzi na ufahamu, kwa sababu hekima na ufahamu na ujuzi vitakuhifadhi na pia vitakulinda. Na ujuzi ambao naongelea hapa ni ujuzi wa kimungu na vile vile na ujuzi wa nini, wa maisha ambayo tunapitia kila wakati, na mambo kama nilieleza hapo awali, mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya sayansi, ni vitu ambavyo ni muhimu kujua na sio vibaya na sio dhambi, ili mradi tu unasoma yale ambayo ni mema, ambayo yanapendeza mbele za Mungu na unakuwa makini. Kwa basi Mungu abariki sana kwa kusikiliza somo, na tuonane tena katika masomo yajayo katika jina la Yesu Kristo. Amen.